Shirika jipya la misaada Halal Charitable Trust limezinduliwa rasmi mjini Kilifi kwa lengo la kusaidia jamii mbalimbali kupitia miradi ya kijamii na kibinadamu.
Sisi tunataka tushirikiane na community, upande wa sports, upande wa bursaries, upande wa mayatima, upande wa maji. Kwa hivyo nucleus yetu of operation is going to be the religious leaders plus the community elders. Ndio watatusaidia kuwachagua wale watoto ambao ni mayatima, mfano wale wazee ambao wanahitaji msaada, wale ambao ni walemavu pia. One of our objective also is to work with people living with disabilities. Lazima kuwe na funds ndio haya malengo yetu yatimie. Sasa na sisi kama shirika hatuna funds hizo. Sasa tunataka tutumie ofisi hii kuomba misaada sasa from individuals, from companies, from corporates, from local donors and international donors. So I'm taking this opportunity now, please, to ask for assistance from all donors, local and international.
Posti video, ukishaishare kwa watu au ukishaeleza watu wafanye kheri, thawabu zao watakazopata pia wewe utaandikiwa. Tunampa bishara yule aliyeleta fikra hii na wazo hili la kusaidia jamii na wasiojiweza.
Hakika ni mradi ambao unapania kusaidia community nzima katika kaunti yetu hii ya Kilifi. Ombi langu tu kwa jamii, tunaomba ushirikiano.
Foundation ambayo imeanzishwa, tunaomba angalau muwe mtaweza kusaidia, kwa sababu Kilifi kaunti yetu vijana wanateseka, vijana wanakosa mpaka elimu kwa sababu ya ukosefu wa usaidizi.
Viongozi wa Halal Charitable Trust wamesema wana imani kuwa juhudi hizi zitachangia pakubwa katika kupunguza changamoto zinazokumba jamii zilizo na uhitaji mkubwa. Abdurrahman Alui, Al-Haajar TV, Kilifi.